Asifiwe. Makambi 2026 Kibaigwa. Basi ninawakaribisha katika kipindi maalum cha Rejea Madhabahuni. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ketie mahali juu mbinguni, tunakushukuru tena kwa ajili ya wakati huu. Nena nasi katika kipindi hiki kwa jina la Yesu Kristo, amen. Madhabahuni ni mahali pa kudumisha uhusiano wako na Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Madhabahuni ni mahali pa kudumisha uhusiano wako na nani? Na Mungu. Katika Biblia kipo kisa cha Mariamu, Martha, wakati Yesu anapita mahali fulani, Martha akamkaribisha nyumbani. Alipomkaribisha nyumbani kwenye Luka sura ya 10 kuanzia aya 38 na kuendelea hadi 42, alipofika nyumbani kwa Mariamu, kwa Martha, na Martha huyu ndiye aliyekuwa ndugu yake na yule Lazaro ambaye alikuwa amefariki, Yesu akaja kumfufua siku ya 4. Na alipokuwa ameketi mahali pale, Biblia inasema ya kwamba Mariamu akaketi miguuni pa nani? Pa Yesu. Wakati ameketi miguuni pa Yesu, anasikiliza maneno ya Yesu, anasikiliza habari njema za ufalme wa Mungu, anasikiliza habari Yesu ameleta jambo gani kwenye nyumba hii. Wakati huo Martha mwenye nyumba anahangaika na vitu vingi, anachemsha maji, anakatakata vitunguu, huenda muandalie Yesu mambo mazuri, lakini kumbe Yesu hajaja kufata ugali, Kumbe Yesu hajaja kufata wali, bali amekuja kudumisha uhusiano na wanadamu. Jamani, Bwana asifiwe. Hata katika makambi haya usihangaike na mambo yasiyokuhusu. Keti miguuni kwa Yesu, tengeneza mahusiano naye. Hiyo Luka sura ya 10. Ndipo sasa Martha anamwambia Yesu, si umruhusu tu Mariamu aje anisaidie, hauoni kama nahangaika? Ndipo Yesu anajibu, anasema ya kwamba 41, Bwana akamwambia Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa vitu vingi. Unafadhaika kwa vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Jamani, Bwana asifiwe. Watakaodumisha uhusiano na Yesu, watakaoketi miguuni pa Yesu, na madhabahuni ni mahali pa kudumisha uhusiano na Yesu, wamechagua fungu lililo jema. Na nikutia moyo katika makambi haya, keti miguuni pa Yesu kusikiliza habari za ufalme wa mbinguni. Ingekuwa heri tungechagua kumsikiliza Mungu. Ndio maana ukisoma Yohana sura ya 15 aya 4 na ya 5, Biblia inasema namna ya kukaa miguuni pa Yesu. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Kaeni ndani yangu nami ndani yake, nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Jamani, Bwana asifiwe. Namna ya kuketi miguuni pa Yesu ni kuketi katika mafundisho, ni kuketi katika neno. Mtu asikudanganye, hata akisema Roho Mtakatifu sio Mungu, huyo sio kuketi miguuni pa Yesu. Miguuni pa Yesu, keti miguuni pa Yesu kusikiliza habari za ufalme. Keti miguuni pa Yesu kusikiliza Biblia inasema nini. Keti miguuni pa Yesu kusikiliza neno linasema nini. Keti miguuni pa Yesu kusikiliza Roho Mtakatifu anasema nini. Madhabahuni ni mahali pa kudumisha uhusiano na Mungu. Ikiwa ndio ombi lako, unasema Bwana nisaidie katika makambi haya, ninatamani nitumie madhabahu kuwa sehemu ya kudumisha uhusiano wangu na Mungu. Unasema Bwana nisaidie, yawezekana nimepotoka mahali fulani, nimetanga mbali, nimeenda hata mbali ya mafundisho, lakini nimegundua miguuni pako Yesu nadumisha uhusiano. Ikiwa ndio ombi lako, kwa nini usisimame mahali ulipo? Unasema Bwana nisaidie katika madhabahu ya mchana wa leo, niitumie iwe sehemu ya kudumisha uhusiano, ya kudumisha uhusiano. Mchungaji Stephen John anapokuja kuomba kwa ajili ya watu hawa wanaotamani Mungu awadumishe mahusiano wanapoketi katika makambi haya, Wanapotumia madhabahu zao nyumbani, wanapokuwa wanamuomba Mungu nyumbani, watumie fursa ya kudumisha uhusiano wao na Mungu. Na Mungu akubariki sana katika mchana wa leo.
Basi tuombe. Baba yetu unayetupenda, mchana huu wa leo tunakuja mbele zako kwa sababu imekupendeza tena watoto wako wasogee katika madhabahu. Katika makambi haya umeruhusu jina lako litajwe katika kipindi hiki maalum, ili kupitia maombi haya kila aliye na mzigo anauleta mbele zako ukaupokee, Mungu wetu. Somo hili fupi linatusogeza karibu na wewe namna ya kujenga mahusiano, maana kwa muda mrefu kila mmoja amekuwa kivyake. Tunakusihi Yesu sasa utuunganishe na utuunganishe na mbingu, mahali ambapo ndipo tumaini letu lilipo, ili tunaposogea tena kwenda kusikia neno lako la uzima, basi tukatakaswe. Tubariki Mungu wetu unapoendelea kutuvuta karibu na wewe, hata aliye mgonjwa ukapate kumpatia uponyaji wa pekee, na aliye na mizigo ya aina yoyote ukapate kuitua, maana kwako uko usalama, kwako kuna furaha. Tumeomba haya na kushukuru kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen.